Hivi. Kanyaga ni record kubwa kabisa toka kwa msanii ambao naamini kabisa kuna mafanikio makubwa, sio kwenye mziki tu, lakini kwenye biashara zake tu. Zaidi ya mziki anafanya, anauza kama manjugu hivi town, zile madamon karanga kama anakanyaga kanyaga pia town zinaeleweka. Saizi so far so good, of course tumemwona kwenye madili kabisa na kampuni nyingi tu ambazo zipo, ni kampuni za nguo, kampuni za vinywaji around town, kama brand ambassador, ako na outlet yake ya media ambayo pia ilileta issue kabisa town, no, mpaka wako kama kiuo fulani na station fulani pande zao hizo. Lakini zaidi ya hiyo pia of course zile mashow zake zinaendelea saizi, Wasafi Festival kama anafanya hivi. Mara kwanza kabisa bana, msanii toka pande za Tanzania anakuja na festival yake. Of course Kenya tunaona situation kama hizi hapa inafanyika kabisa na Bahati kwenye zile tour zake zile. Diamond kufanya Wasafi Festival ilikuwa kama club back fulani kwa wanangu toka pande za CMG kwenye matua zao, vitu kama hivyo. Mambo kabisa yakatokea mengi tu, na nimepiga kanyaga nikaongelea kweli kweli Wasafi Festival, sababu edition ya mwisho ya Wasafi Festival kuna kitu ambayo imetokea kweli kweli, na hiyo kitu ndo nataka tuangalie kwenye Now You Know ya Fiesta Africa kabisa bana. Karibu kabisa kwenye kipindi kama na mara kwanza na Wash Radio. Asante kwa kuchagua 99.0 FM of course, hapo hapo mpaka 9 mchana, hapo hapo mpaka 9 9 hivi. Of course tunawafunza venye wao wenyewe wanafaa kufanya biashara. Presenter pekee mwenye anasikizwa na nyama na binadamu town. Mamiti pia naona kama ewe na zipiga hizo malivu zinasonga songa vizuri, zinakanyaga kanyaga. Twende kwenye Now You Know ya kwanza basi. Kipindi Diamond anaingia kwenye mchezo, kuna mdada ambaye alifanya naye record kabisa ya Nitarejea, moja kati ya ngoma zangu kubwa. Nakumbuka 2010, 2010 na 2010 I think, niko form 2 kabisa pale, form 2 yellow. Class teacher alikuwa nani form 2 yellow? Madam Nora, shout out to Madam Nora out there. Deskmate wangu alikuwa nani? Bob Mike, eh? Bob Mike alikuwa mtundu kweli. Bob Mike alikuwa toto tundu. Sasa kwenye ile notebook yake kabisa kabisa, usiku Bob hakuwa analala kabisa. Kwenye prep unafikiria anasoma, kumbe ako kwenye zone zake za kuandika lyrics za ngoma za Diamond, ngoma zake za kitambo kina Kamwambie Nitarejea, alikuwa amecram hiyo kama yake kweli kweli. Aina noma. Sasa ule mtoto ambaye Diamond alifanya ne Nitarejea anaitwa Hawa. Of course situation zake tuliziona kabisa zilikuwa mbaya, akaanza kutumia tungi kabisa mtaani, lakini mwisho wa siku ile talent yake bado kabisa ilikuwa. Kama ulizaliwa 2015 ama 2016, kuna watu walizaliwa mpaka jana, huwezi nielewa nikisema Nitarejea. Nitarejea ni ngoma fulani amazing, video fulani amazing. Of course vocals za ule mtoto pale pia naamini ilifanya record sell. Kuna kitu Hawa alifaa fanya after Nitarejea, angefaa atoe record yake ndio pia simame kwenye mchezo vizuri. Hakufanya kabisa, situation kabisa zikawa ngumu kabisa. Sasa kwenye edition ya mwisho ya Wasafi Festival, Platnumz kweli kweli alimtambulisha kwenye stage Hawa, akaperform na yeye. Ukumbuke kama saizi kumekuwa na stories around town kwamba WCB itakuwa inatambulisha a brand new artist, so kuna possibility stories ambazo zipo chini ya carpet kweli kweli ni kwamba Hawa ndo atakuwa anatambulishwa rasmi kama msanii mpya kabisa wa WCB. I think itakuwa about time, sababu pia WCB hatuwaoni kabisa na female artist ambao wako town kabisa mainstream. Kuna Queen Darleen ambao ni dadake Diamond Platnumz, lakini hayuko sana kwenye mziki kama ako comfortable hivi. So it's about time kabisa WCB, uongozi wa Platnumz ikuje na msanii wa kike ambao wako na njaa kweli kweli kama Hawa. So kumweka sawa kwenye Wasafi Festival, kuna uwezekano yeye ndo kama akaekwa officially kama msanii mpya kabisa wa WCB. Chukua hizo hapo, afu akifanya announcement ya Hawa kama msanii wa WCB, waambie mara ya kwanza unasikiza hizi exclusive, haikuwa toka kwa WCB, ilikuwa toka kwa Presenters Vice President. That's what it is bana. 1:20 PM bado niko na MC Light. Kama kuna maswali kwake zilete kupitia 0725644653 ama check that one out kabisa kabisa bana. How is you Caleb? Niko locked in and please play for me Mpenzi Jini by Roger Mo featuring Sudi Boy, Sudi Boy, Sudi Boy, Sudi Bwizi Success toka pande za Pipeline. Mambo vipi mama bana? Nitakuwa napiga hiyo record tu. Tapendeza kweli kweli. Mambo vipi? Presenter mkali wao Creatina, tuko locked in, radio zingine zimekwenda chini kabisa. Kwa hiyo mkali wao ni maninja wa K-Town. K-Town udi yangu kabisa. Nimesemaga na kuja huko. Jaffe, twende Kiratina lini mzee? Twende the producers president. Twende huko lini Jaffe? Next week, eh?
I wish Jeffe angekuwa na ile confidence ya kuingia kwenye microphone, tungekuwa tunawapiga moja kubwa huku town. MC Light, mambo vipi?
Safi sana.